Baba, natoa mwili wako uwe dhabihu. Baba, ni wakati mwema nimeingia katika hekalu hii. Leo tuko na mkesha mahali hapa, uweze kutufunika na damu yako, uweze kututawala, shetani apate kushindwa. Naomba haya machache katika jina la Yesu safi, amen. Na niliacha hii koti yangu hapa. Kweli niko nimeanza kuwa lazy. Nimekuja usafi, niko late. Acha nianzie usafi yangu. Kesho itanipata sahi sahi kama sijamaliza kazi yangu. Pastor anataka kuja na makelele yake hapa na hao wanawake wake. Leo shetani ashindwe katika kanisa hili. Juu ameanza kutuzoea sana. Anakujanga hujafagia, oh nini, makelele mingi. Hata kwa hii nini sijaweka maji. Leo vumbi itaniua katika kanisa hili. Niko na watoto wa Sunday school hata hawezi nisaidia. Siwezi pewa hata maji. Na hii koti yangu niweke kwa madhabahu ya pastor, wacha niweke kwa kiti. Isinisumbue vile. Hii vumbi leo itanimaliza. Karibu pastor anakuja. Leo sitaki hizo makelele zao. Zitashinda katika jina la Yesu. Leo nataka nibambane nao venye wako. Hii kesha nataka iwe ya maana. Hata hii waya inachizia mahali hapa. Sababu tumeomba stima mbali. Jirani naye haizi punguza kelele yake sababu aoni hii ni kanisa, anadhani mimi ni jirani mwenzake ama mimi ni nyaka yake. Mungu, hii kujenga kanisa karibu na watu, karibu na maploti, tunaweka wanatuwekea muziki, hata kanisa haiwezi sikika. Mangoma ya ploti ndio inasikika. Mungu wasamea. Hii kuni leo hata ni ya washirika kupikia chai. Mama kanisa naye aliweka tu hapa, lazima mimi nipange. Hata kazi yake lazima mimi nifanye. Tuendelee na kazi yetu kabisa. Hiyo ilikuwa mama kanisa, tumwachie pati yake. Hii dustbin naye yenye imewekwa hapa, haki pastor asiponitibia dustbin hii nitafikisha kwa local bishop akuja ongelee. Na hii jirani unaweza punguza muziki kidogo, sababu hii ni kanisa, tunataka tuabudu. Acha nipange hii kanisa yangu leo, kesha naye itanipata. Oi. Pastor na hii vitu yake. Acha nisongeshe kiti ya diko ni leo hapa. Acha nione kama itakuwa sawa. Na hii viti nao ndio nione. Venye kumbe naangusha. Pastor leo atagongwa na jiko na aseme ni makusudi. Sitaki agongwe. Mama kanisa atakalia hapa. Asha nitamtafutia kiti yake. Leo hii kesha yetu sijui kama itakuwa smart. Piano inapiga huku, kesha inaendelea huku. Na juzi hata niliacha viatu zangu. Hizi wacha niweke hapa nje kwanza. Nitazichukua. Mama kanisa leo ajipange. Kazi yangu hapa ndani mimi naona imeisha. Wacha niende nikunywe chai nikingoja kesha. Pastor akuje na kazi yake.
Mwema, yu mwema Yesu, yu mwema. Haleluya, haleluya. Leo katika huu mkesha wa Bwana, Mungu anaenda kutenda maajabu. Yes. Hmm? Hata kijana wangu naona kazi yake si mbaya. Hey, nini hii? Hey, wacha niweke, sijui kama washiriki watajua, wakinipata na hii kitu italeta tabu. Kijana naye amechangamuka, si mbaya. Baye, na hii pulpit inakaa namna gani? We kijana. Kijana.
Niko hapa pastor.
Kijana.
Niko hapa pastor.
Yaani kumaanisha hii vitu ilikuwa imeanguka hapa bado umeona kenye nimefanyika.
Nimeona hiyo tabia yako hata juzi nilifanya na mama kanisa niliona.
Hebu kuja kijana huku ndani kwanza.
Mimi nakuona
Kuja, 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 kuja kwanza.
Niko hapa pastor.
Kuja, kuja wewe, kumaanisha kazi yako ni kuniangalia ile vitu mimi nafanya hapa na kutunza usafi.
Tabia yako ndio mbaya, hata mama kanisa hiyo vitu ulifanya.
Kijana, mimi unajua mimi ni nani? Mimi ni pastor.
Nakwambia mpaka mama Diko ni leo ajue.
Nilipatiwa authority na bishop.
Mpaka mama Diko na ajue kenye ulifanya.
Askofu ameniambia kila siku toka enda.
Ile vitu yenye unafanya na mama kanisa. Anga wewe.
Ona hii kijana hii. Unanitaka kuniharibia hapa vitu. Toka uende kabisa. Eh? Eh? Leo niko na shetani anataka kuleta confusion hapa.
Na hata toboa. Hii nyumba ya Bwana leo kuna upako ndani ya hii nyumba hii. Wamama leo wataokoka, vijana wataokoka, visiwi wata... Mimi leo watu leo wanaenda kupona katika hii nyumba. Hii mkesha yenye iko hapa ndani leo, huu kijana ni vurugu tu kidogo ameleta, lakini Mungu najua anaenda kutenda ishara. Sasa huyu kijana anataka kubishana na mimi, lakini huyu kazi yake ni kidogo. Mimi sijui niite tuongele, lakini nitamuongelesha. Sijui kama washirika watajua. Najua akipelekea washirika kwanza Baba Brighton huyu, sijui itakuwa namna gani, lakini najua Mungu wako. Hii nitamaliza na yeye. Yes, nitamaliza na yeye. Mimi kama pastor nimechaguliwa, makao makuu, mimi nitamaliza hii maneno peke yangu. Mama Brighton. Hey, mchangamke kuja kanisa mapema. Mimi nimekuja hapa yangu niko na kama 30 minutes bado nyinyi hamjafika.
Ndio tunafika moja moja.
Haya, asante kabisa. Karibuni katika ibada ya leo.
Asante. Yes, Pastor.
Hey, Mama Kelvin.
Yeah.
Habari ya leo? Nyumbani wako namna gani?
Wako wazima.
Wako wazima? Si after ibada utani
Nzuri sana. Uko salama.
Nyumba
Nyumbani kumetulia tu.
Ni mzuri, ni mzuri hivyo. Lakini next time at least na wapi mama Mary? Mama Mary naye amechelewa sana.
Umbali umenitoa Bwana. Bwana asifiwe, Pastor.
Amen, amen. Ah, Mama Mary, umenipotelea kwa macho yangu kabisa. Baba Mary anasemaje nyumbani?
Nyumbani inaendelea vizuri.
Nyumbani inaendelea mzuri. Mi nashukuru Mungu. Leo Mungu anaenda kutenda maajabu. Mungu miujiza inaenda kufanyika hapa. This is the house of prayer.
Amen.
Miujiza Mungu anaenda kutenda ishara na miujiza siku ya leo.
Amen.
Sasa hii ibada ya leo na huyu kijana wa ngoma amekawia. Si wewe unakuanga jirani yake Mama Mary, huko mwambie.
Anakuja saa hii.
Umemuona kabisa? Hey, huyu Pita naye anatupita. Hata kumbe Mungu ametenda ishara. Nimemsikia kwa umbali. Oh, yu mwema, yu mwema Yesu.
Mwema, yu mwema Yesu. Mwema, yu mwema Yesu. Mwema.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama jinsi nilivyowaambia, leo katika hii nyumba Mungu anaenda kutenda ishara.
Amen.
Bora tu muamini.
Amen.
Maandiko inasema, njooni wote mlemao na mizigo mizito. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Hata maandiko yanatuambia, njooni wote mlemao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mimi, ni maandiko yamesema, sio mimi nimesema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeah. Yu mwema, yu mwema Yesu.
Mwema, yu mwema Yesu. Mwema, yu mwema Yesu. Mwema, yu mwema Yesu.
Oh, yu mwema, yu mwema Yesu.
Mwema, yu mwema Yesu.
Yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu. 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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Tunasema ni asante sana. Unajua Mungu anakuanga na kusudi.
Yes.
Dikoni wetu amekaa muda mrefu sana bila kututembelea.
Amen.
Na leo naona Mungu amemleta.
Amen.
Angetusalamia tu ndio tuingie kwa neno ya leo katika himizo la leo. Haleluya wapendwa.
Amen.
Haleluya. Asante.
Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Bwana asifiwe Pastor.
Amen kabisa.
Okay, nimefurahi kuwatembelea tena siku ya leo.
Haleluya.
Ya, na sina mengi.
Asanteni sana. So maandiko yetu ya siku ya leo yanatoka katika kitabu cha Methali. Sura yake ilikuwa ni sura ya 7, mstari ni wa kwanza. Inasema hivi, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako, ikawa wewe na mgeni mapema mikononi mwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia venye maandiko yanasema. Mama Brighton, mimi nashukuru sana. Unajua hata ukitaka kitu mzuri
Pastor, shughulike na mambo mengine.
Kanisa.
Haleluya. Asante sana Bwana Deacon.
Nakuja sasa.
Asante sana. Mama Brighton, kuna wimbo inasemanga there is something today in the house of the Lord.
In the house of the Lord, there is something today in the house of the Lord.
There is in the Haleluya, leo nyumbani mwa Baba kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi naambia katika nyumba ya Bwana kuna vitu mzuri. Ona jinsi venye Mama Brighton ametengeneza nywele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wapendwa wa Mungu, mimi napenda kuchukua mfano na Mama Brighton. Ona jinsi ametengeneza nywele. Eh? Ametengeneza nywele Mama Brighton, utaniona nyuma kwa ofisi hapa after ibada. Na wapendwa wenzangu, kwa nini mnapenda kuchelewa kwa kukuja kwa ibada? Na venye ibada imekuwa mzuri. Ningewaomba kwanza tukae chini. Haleluya. Haya, haleluya.
Amen. Amen.
Kaeni chini, kaeni chini. Haleluya.
Amen.
Sasa mimi wapendwa, poleni kwa kuchelewa. Tumekuwa na maneno mazuri hapa sana. Na haleluya.
Amen.
Mimi sijui kwa nini nakaa nikiona huu kijana wa kufagia anakaa hapa chini anaongea. Mnaongea nini nyinyi? Mnataka kuharibu ibada ya siku ya leo, si ndio?
Pastor, tulitokana asubuhi, nitafute.
Haleluya, unajaribu kusema nini?
Nisamee pastor.
Haleluya.
Amen.
Hii mnaona hii ndio maneno wale watu wanakuja kuharibu kanisa. Wameenda kuchukua chuchuchu kwa watu wengine, wanakuja hapa. Mimi nimekuwa mkono na bishop. Headquarter wanajua, eh? Wewe kijana bado kijana mdogo sana. Penye mimi nimekanyaga wewe huwezi kanyaga.
Pastor, maneno hizi ni finya. Washiriki ni wengi hapa, mbona unaongelea tu mama mmoja?
Mimi sijaongelea mama mmoja. Huyu mama kwa kweli hata ukiangalia amependeza. Angalia nywele yake. Eh? Angalia.
Anamwangalia sana.
Hapana, huyu mama kwa kweli hata ukiangalia nywele zake jinsi amevyozitengeneza, mama unapendeza sana. Haleluya.
Amen.
Mimi nyinyi wote mimi nataka mchukue mfano kwa huyu mama.
Anaongelea tu. Na bwanake
Haleluya.
Amen.
jua.
Mama Brighton nimesema usisahau. Wapendwa, mimi naona hao watu hapa wanakaa wakinongenezana ni kama kuna kitu. We kijana wa kufagia, nilikupatia tu mamlaka ya kufagia, hauna nini chochote ya kukuja kubishana.
Pastor, ukweli, wacha.
Hapana, kaa chini, mimi ndio naongea, mimi ni mtumishi wa Bwana.
Ngoja pastor, sikai pastor.
Kaa chini wewe.
Wacha washiriki leo wajue ukweli.
Bwana, ukweli gani?
Lazima wajue.
Mimi ndasifia.
Asubuhi vitu yenye umekuwa na hapa nikifagia.
Kweli sema.
Haleluya. Nini wewe kijana?
Sema hiyo kitu.
Ulikuwa na nini?
Kijana nimesema kaa chini. Mimi ni
Pastor, pastor, ona pastor, pastor.
Sikai. Mimi wacha leo kanisa ijue ukweli.
hapana. Hapana.
Pastor, kaa chini kwanza pastor.
Mimi sikai.
Sawa, Bwana asifiwe.
Ngoja.
Ngoja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tukuwe na utaratibu.
Mimi sisifiwi leo.
Sawa.
Ngoja kijana, nataka tukuwe na utaratibu. Mtueleze nini inaendelea hapa kwa kanisa sababu kijana ni kama ako na kitu kwa roho.
Sema ukweli.
Mzee wa kanisa, mimi huwezi nitishanga kila siku asubuhi ukikuja, si jioni.
Mimi
Leo kuna kesha unakuja na vitu zako. Hiyo kondom ulikuwa nayo ulikuwa umebebea nani? Na leo ni kesha.
gani kijana?
Kijana mmoja nyamaza, umesema aje?
Alikuwa na kondom. Mimi siogopi kusema.
Kondomu gani kijana?
Mchungaji, mchungaji,
Sema yote.
Pastor,
mchungaji,
Sasa
unataka nitoe?
mchungaji,
Pastor, hata huku ficha mbali.
We kijana, kwa nini vitu gani hii
Hii ni kasi gani?
Ngoja,
sasa?
Hii ni kasi gani?
ngoja, mnyamazeni pastor.
mchungaji,
na venye
Nyinyi ndile watu mnatuundia safari ya kwenda mbinguni. Mkifanya matabia kama hizi sisi waumini tutapata nini?
Unajua
mchungaji,
Sijui pastor, tafadhali.
Amenipiga kofi asubuhi.
nyamaza, nyamaza.
Pastor, mchungaji.
mchungaji.
Hizi ni vitu, hii ni picha gani mnaonyesha sisi washiriki?
mimi nilikuwa hii kubeba hii kitu ikuwa kupenda kwangu.
Nini ilifanyika?
Kuna ushauri, mimi nilikuwa naenda kupatiana ushauri pale aje.
Unajua nyinyi ndio ile watu mtatumika kama kuni. Wakati nyinyi mtapangwa na sisi tutapangwa juu yenu. Sababu nyinyi ndio mnafahamu tupe safari ya kwenda mbinguni, unaanza kutembea na hivi vitu kama hii pastor.
Hii si mali yangu. Mimi kuna vijana nilikuwa naenda kuguide. Ndio maana nimebeba hii kitu.
Kumbe nyinyi ndio ungiongoza
Pastor, sema hii maneno.
Mzee wa kanisa aongelee hii leo.
kuongoza kwenda
Kumbe nyinyi wale mapasta mnakula kondoo, mmevaa ngozi ya chui, kumbe nyinyi ni makondoo.
Chema ni kama hutaongelea hii kanisa hakuna.
Mimi ni pastor, nimepatiwa jukumu na bishop.
Na mbona umebeba hii na Biblia?
Hii nilikuwa naenda kupatia vijana ushauri.
Juzi niliwaambia na huyu mama,
Nasema ukweli.
Tuambie tu ukweli.
unaona huyu mama Brown saa ongei, amenyamaza.
Anajua maneno yake huyu.
Kumbe ndio maana tangu tukuje tu hapa ni maneno tu, ni Mama Brighton.
Anajua kabisa. Si unaona saa amenyamaza kabisa. Ona anaangalia kando.
Eh?
Ni Mama Brighton tu.
Hataki kuona.
Mi hapana mama, mimi nasema ukweli kabisa.
Tuambie ukweli, Pastor. Tuambie ukweli.
Mimi nimechaguliwa na
Tafadhali Baba Brighton akaa hapa simjua. Mzee kanisa, si umesikia hiyo maneno?
Hii maneno ni mbaya sana.
Lazima iongelewe leo. Hata bishop inafaa ajue, kabla bishop ajue, deacon ajue.
lakini tunaweza ongea hii maneno, tunaweza ongea hii maneno.
Ah ah. Mama Mary,
Pastor, nyamaza.
Sikia, sikieni, sikieni.
wacha Mama Mary aongee.
Ngoja mimi niende niite Deacon.
Mama Mary kidogo, Mama Mary kidogo.
Ngojeni niende nimuite.
Pastor, tumechoka na tabia.
Wacha ajue.
Tunaweza ongea maneno
Acha Deacon ajue,
Leo ukweli ijulikane.
Ajue.
Wacha kuongea mbele ya Deacon.
Deacon lazima ajue leo.
Wacha Diko na ajue.
Kumbe ndio maana Mama Brighton kila saa
Leo ukweli ijulikane.
Tunaweza ongea.
Before bishop akuje, Diko na ambiwe.
Tumezoea.
Mama Brighton
Pastor, mimi maneno sitakubali.
Tunaweza angalia sasa,
Hakuna.
Ngoja ngoja pastor, sikia.
mmetuma ule mama wapi?
Huyu mama wacha ndio ite Deacon.
Hapana.
Nyinyi ndio wale, wewe ndio pastor.
Wacha ite Deacon. Wacha ite Deacon kwanza tujue vile itakuwa.
Ona, wewe ndio pastor.
Tafadhali Mama Mary.
Ngoja.
Ndio huyo Deacon anakuja Ndio huyo anakuja.
Hakuna kitu. Afadhali Diko na amefika. Mimi naweza kuwa na amani kwa hii kanisa.
Afadhali.
Asubuhi pastor amenipiga.
Ndio huyo Deacon.
Mimi nataka Diko na ajue.
Deacon Bwana asifiwe. Deacon Bwana asifiwe. Haleluya.
Tutulieni, tutulieni sasa, Deacon amefika.
Mimi hata kutulia nimeshindwa.
Aya, kijana tulia.
Okay, kijana, nini mbao wanasema kwa kanisa na inaendelea, ibada inaendelea?
Sema ukweli, sema ukweli kenye uliona.
Kwa kweli Deacon, hii kanisa mali imefikia inaenda kuanguka. Na mimi sitaki maneno ifikie bishop.
Ndio hiyo.
Unaona huyu mama Brown huyu mama.
Huyo.
Pastor akiingia hapa, oh, huyu mama ndiye ameshikwa.
Okay. Hata kabla hujasema, kaa chini kijana.
Wacha nikae kwa heshima yako.
Bwana Deacon.
Mimi okay, pastor kidogo tu. Mimi kukuja kwangu hapa sijakuja kwa bahati mbaya. Suna nilikuwa nimepotea vile mmesema, mimi nimetumwa na bishop.
Yeah.
Kuna maneno tumekuwa tukisikiza sikiza, hata kuna CCTV tuliweka pale hivyo. Tumekuwa tukionyesha mambo yote yenye inafanya. Na hata ninashindwa.
Wajamii.
Okay, tulieni, tulieni, tulieni. Nashindwa sijui kitanda nafanya nini kwa kanisa kwanza.
Hii kitanda ni ya kuombea watu. Kuna wale watu wako, mtu anakuja disability, tunafanyia maombi, tunaombea.
Hapana.
Pastor, hapana.
Deacon, wacha mimi nikwambie ukweli.
No, nyamazeni, nyamazeni.
Kwanza hata hii Biblia wacha tufunike hivi kwanza tuongee maneno.
Pastor, karibu kila mama hapa kondo yote umekula mbona?
Mimi hiyo hapo, mimi hiyo sijui nitasema nini Bwana Deacon. Ungesikia kitu ile mimi ningesema.
Hata hao wenye wanajifanya hawa si pastor.
Hey.
Mpaka Mama Brighton wangu.
Iko kwa CCTV.
Baba Brighton tafadhali. Baba Brighton.
Hey.
Mimi mimi
Baba Brighton nakwambia una hasira siku hizi ulipoa.
Hata Mama Brighton.
mimi naenda tu chini ya magoti nasema ukweli.
Ulipoa. Ni wewe mwenye tunajua kweli.
Si Mama Brighton?
Okay.
Nasema ukweli Bwana Deacon.
Baba Kevo, pia wewe bado umenyamaza.
Na kuna siku okay, sikizeni, sikizeni,
Hii ni uwe ama hii nipeleke wapi?
Hey.
sikizeni, sikizeni kanisa.
Yes.
Kuna siku ulisikika tukikurekodi kwa CCTV ukisema ati uko na hiyo ugonjwa kubwa.
Ai ai ai.
Wajameni.
Imeenda, imeisha.
Umeenda. Umeenda.
Sasa hii maneno tena imetoka wapi? Hii
Mama Brighton.
Mama Brighton kunimaliza
imetoka wapi?
We.
Pastor, ni makosa
Akina
Oi, oi, oi.
umefanya na
Umeisha.
Chema ni ndugu yangu.
yaani
Aki mimi naenda kulisha watoto wa Chema.
Mimi naomba msamaha.
Pastor, makosa umefanya.
Hii maneno mimi naomba msamaha
No, huwezi keti, huwezi nipigia. Mungu ndio utampigia magoti lakini sio mimi.
isifike mbele, isifike bishop asijue hii maneno.
No.
Ai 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 ai.
Kile bishop ndiye amenituma, bishop ndiye amenituma.
Ai.
Mimi nitafanya kila venye naweza.
Mimi hakuna mtoto. Ai,
Washirika,
Ona, ona, okay, washirika.
wote nabeba napeleka kwa pastor.
Ai.
washirika, washirika,
Tafadhali najua.
Hakuna,
tafadhalini.
Okay, nyamaza, nyamaza.
mimi hata kwanza muniombee tu kwanza.
Huyu pastor kengele yake amekuwa akitembeza kwa washirika wote.
Acha tuwarambe.
Wacha wenye
Hawachi kengele tulie. So kenye tutafanya, tuendee tu hospitali tupime, alafu tutaona what next tutafanya.
Ai.
Tuendeni tu sote tafadhali, tuendeni sote.
Mimi naomboleza bwana kulisha watoto ya watu saa hii na Chema na hapa na watoto
Mama Brighton. Mama Brighton.
Mama Brighton,
sita.
Hata huyu.
Mama Brighton, Baba Mama Brighton.
Mama Brighton, usinifuate.
Ai, ai.
Ai wajameni.
Eh,
Mama Brighton.
Kwangu.
Baba Kevo unakubali Mama Kevo tufuate?
Pia wewe, Mama Brighton.
Msiko na aibu, msiko na aibu. Mungu anafunika aibu.
Mama Brayo.
Wacha wagharamie ujinga.
Ah, hii naye Mungu hata
Hakuna Mama Brighton abaki tu hapa.
Hata dhambi yako ikuwe nyekundu kama
Wagharamie ujinga.
Asitoke.
pamba, kwa kama
Tafadhali kuja.
Mama Brighton, usikuje kwangu.
damu.
Hii ni mambo ya
Wajameni, hii maneno tuongea tu tumalize tu hii maneno.
Hata dhambi yako ikuwe nyekundu kama damu, Mungu ataibadilisha ikuwe nyeupe kama pamba.